Nam sadakta. Watu wa Gikumari, Juja, Kiambu County, tarehe 3 Januari mwaka 2024, mwaka mpya kabisa, wamesema itoshe, hawaogopi serikali licha kwamba waliweza kuichagua. Maandamano yameweza kushuhudiwa upande wa Gikumari, Juja, upande wa Kiambu County, watu wakiwa wanaimba kwamba Ruto must go, Gachagua must go, wakiwa wanafukuza excavators, bulldozers, tractors ambazo zilikuwa zina grab mashamba yao yenye ekari 23,000 acres in the name it kwamba wanataka kujenga affordable housing. Pata taswira alafu nikueleze mengi tena zaidi. Unadhani kwamba umekwisha pata taswira jinsi ambavyo mambo yalikuwa upande wa Gikumari, Juja, Kiambu County. Wananchi wameweza kusema kwamba hapana, hapana, hamwezi mkamlaumu Uhuru Kenyatta alafu mkuje mkaanza kuiba nyumba zetu in the name it kwamba mnataka kujenga affordable housing. Kabla niweze kukueleza mengi tena zaidi, tafadhali chukua sekunde yako moja ili uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kulike video alafu ubonyeze kengele. Ukipendezwa mtazamaji wangu, ukitaka kitu hichi kiweze kugrow, tafadhali piga share 1 2 3 hivi kuelekea kwa group 1 2 waweze kupata taswira kamili. Upande wa Mlima Kenya, mlima umeanza kuteleza kwa serikali ya Kenya Kwanza. Serikali hii ni ile serikali ambayo kipindi cha kampeni William Ruto alipokuwa anapiga kampeni watu walikuwa wanajitokeza wengi kabisa, wanampigia ubatu, wanamsikiliza. Miaka miwili baadaye mambo ni kama haya ambayo umeweza kuyaona. Ni kutokana na nini? Kutokana na manyanyaso makali. Nataka niweze kukuelezea kitu ambacho kimeweza kuwasababisha watu hao wa Mlima Kenya kuweza kufukuza bulldozers, excavators, kuwasha moto wakiimba Ruto must go. Sababu ya kwanza, wamegundua kwamba huu mpango wa housing levy ni scam. Housing project ni scam. Mtazamaji wangu, mimi sioni vile ambapo serikali inaweza ikaconvince Mkenya eti kwamba ondoka kwa shamba lako alafu wajenge nyumba za affordable housing. Wakishamaliza alafu wakuje kuuza nyumba zile kuelekea kwa watu wengine. What about huyu mwenye aliweza kupeana shamba atakuja kufaidika kivipi? Pili, kipindi hichi ambacho wanawafukuza watu hawa kutoka upande wa Juja, Gikumari County, eti kwamba wanataka kujenga affordable housing. Hawa watu ni watu ambao wako na familia, wako na watoto, wako na wazee wakongwe, wataenda kuishi wapi? Na ndio maana watu hawa wameweza kugundua kwamba huu mradi wa affordable housing ni scam, and that's why wabunge kama vile huyu mbunge wa Githunguru Mama Gathoni Wamuchomba amekuwa mstari wa mbele akiwakataza watu kutoka upande wa Mlima Kenya wasipeane mashamba, licha kwamba wapo ndani ya serikali ama licha kwamba Mama Gathoni Wamuchomba yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kitu hicho najua kinanikumbusha Tukio hili limeweza kutokea, hili ambalo umeweza kuona watu wakiimba Ruto must go, wakikimbiza excavator. Limeweza kutokea saa chache, hata haijamaliza, hata haijaisha siku moja, saa chache peke yake baada ya William Samoei Arap Ruto kupiga kelele akisomea Uhuru Kenyatta kutoka upande wa Nyandarua County, mahala ambapo alikuwa ameenda kuhudhuria mazishi ya baba yake seneta wa Nyandarua Bwana Sambo Methu, ambapo aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor maandamano, Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor kesi mahakamani. Sasa let me ask you, Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kusponsor hawa watu ambao walikuwa wanaimba Ruto must go, Gachagua must go? Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anasponsor hawa watu kukimbiza excavator jinsi ambavyo imeweza kuona? Hapana, ni vile ambavyo wameweza kugundua kwamba housing project it's scam. Mambo haya ya kukimbizwa kwa excavator yameweza kutokea siku mbili pekee baada ya serikali kuweza kupiga marufuku mkutano wa Maina Njenga wa Thanksgiving, mkutano wa maombi upande wa Nyeri, mkutano ambao ulikuwa unakusudiwa kuja kuwaleta pamoja watu wa Mlima Kenya. Watu wamegundua kwamba housing levy, housing project it's scam. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kufanya wananchi hawa kuimba hawataki hayo mambo ya housing levy, watafute mahali kwingine. Licha kwamba Bwana Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah wamekuwa wakisema kwamba kunyeshe kusinyeshe, mvua inyeshe isinyeshe, Uhuru Kenyatta aliye asilie, housing project lazima itaundwa upande wa Kiambu. Itaundwaje kipindi ambapo wananchi kama hawa wanaandamana? Ndilo swali ambalo nauliza. So sababu ya kwanza, wamegundua kwamba hii mpango wa housing levy it's scam. Sababu nambari mbili ambayo imeweza kufanya watu hawa kutoka upande wa Kiambu kuandamana kufukuza hizi bulldozers, wamegundua kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni wakora. Ni wakora. Of course, sasa hivi I'm very sure haitapita hata wiki mbili bila ya William Samoei Ruto kuweza kuelekea upande wa Gikumari, Juja, Kiambu County, aende kuwapanga, awaambie kwamba nitawanunulia mashamba, nitawajengea nyinyi, peana hii, alafu tukimaliza nyumba tutakuja kuwapea nyumba yenu, alafu zingine ambazo zitabaki tuweze kufanya nini? Tuweze kuuza. Wamegundua kwamba ni mkora, kwa sababu ukiweza kuangalia hata kipindi cha kampeni aliwaambia atawapea ajira, atawapea kitu ambacho kinaitwa atawapea Hustler Fund ambayo itaweza kuwezesha kuweza kuanzisha biashara zao, atawapunguzia cost of living pamoja na mambo mengine, atawaundia barabara upande wa Mlima Kenya, atakuja kurahisisha maisha hapa nchini, atapunguza taxes. Lakini baada ya miaka miwili watu hawa wa Mlima Kenya wameweza kugundua kwamba Bwana William Samoei Ruto ni mkora. There is no way anaweza akawadanganya kwamba atawanunulia mashamba mengine mahali kwingine kipindi ambapo hajaweza kusolve issue ya unemployment, kipindi ambapo hajaweza kusolve issue ya cost of living, issue ya high taxation. So wamekataa kupangwa, hawataki kupangwa. So ndio maana nimekuwa nikisema kwa hii channel yetu ya Kenyan Media, mwaka huu, mwaka 2024 ndio mwaka utakuja kudetermine iwapo William Ruto atasalia mamlakani kuanzia 2027 and beyond, ama ataongoza kwa miaka 5 pekee aelekee Sugoi. There is no way mtu ataweza kuwa anapiga Uhuru Kenyatta vita eti kwamba sijui Uhuru Kenyatta aliweza kugrab shamba la Northland akajenga nyumba za affordable housing. Sasa hivi wanataka kubomoa nyumba za wengine wajenge nyumba za affordable housing. So watu hawa, sababu ya pili ambayo imeweza kufanya wamechoma mabarabara, wamekimbiza hizi magari, yani matrakta, wamegundua kwamba William Samoei Arap Ruto ni mkora. Sababu nambari 3 ambayo imefanya hawa watu kuweza kupandwa na hamaki wakafukuza hizi gari tractors upande wa Mlima Kenya ni kutokana na kwamba wamegundua kwamba yani ni kutokana na kwamba wameanza kuregret.
Kutomsikiliza Uhuru Kenyatta. Ukiweza kuangalia hawa watu sasa hivi, wengine wao wanajiuliza mbona hatukuweza kumsikia Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kutuambia kwamba afadhali mzee na uzee si utumwa kuliko kijana ambaye atakuja kuingia mamlakani kuwatesa. Wakakataa kumsikiliza Uhuru Kenyatta na badala yake wakasikiliza mdomo tamu ambao unawanyanyasa sasa hivi. They are regretting mbona hawakuweza kumsikia Uhuru Kenyatta kwamba pigia mzee kura, mzee atakuja kuliongoza taifa la Kenya. Mkitaka kuletewa maendeleo, pigia mzee kura tafadhali. Msije mkamsikiliza mtu ambaye anaitwa William Samoei Arap Ruto. Yule mtu ni mkora, ako na mdomo tamu lakini hawezi akafanya kazi. Mpaka akawauliza kwamba hapo nyuma aliwaambia kwamba atatenda hili lakini hakutenda. Lakini watu wale kutoka Mlima Kenya hawakusikia. So sasa hivi wana regret. Na sasa kujutia kule ndiko kumeweza kusababisha watu hawa kufukuza hawa watu wa trakta pamoja na kuweza kuchoma barabara wakiimba Ruto must go, Ruto must go.
Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, uzee sio ugo, uzee sio nini?
Na sababu ya mwisho ambayo imeweza kufanya watu hawa kuweza kuandamana upande huu wa Gikumari, Juja, Kiambu, wakiwa wanalilia mashamba yao ni kutokana na high cost of living. There's no way utaweza kufukuza mwananchi atoke kwa shamba lake usiku alikuwa amelala njaa. There is no way utaweza ukaambia mwananchi kwamba toka kwa shamba lako tujenge nyumba kipindi ambapo Januari ndio hii hamna karo ambazo zitakuwa zinaenda shuleni. Mwananchi hana kazi ambayo itakuwa inamfanya angalau aweze kupata karo ambayo atasoma kuelekea shuleni, mwanafunzi aweze kusoma. High cost of living ndio imeweza kuchochea watu hawa kupandwa na hamaki, alafu wakafanya nini? Wakaweza kufukuza trakta zile na kuweza kuchoma barabara wakiimba Ruto must go, Gachagua must go. Vile vile kitu kingine cha mwisho ni kutokana na kwamba serikali imeweza kufeli. Iwapo serikali ingekuwa imefanya kazi vizuri, haungeona wananchi wakiwa wanafanya nini? Wakiwa wanaandamana barabarani. Iwapo serikali ingekuwa imetumia pesa za ushuru vizuri, waepukane na mambo na corruption, there is no way ungeona wananchi hawa wanaandamana barabarani. And furthermore, wangefurahi kwa sababu wameweza kuletewa nyumba nzuri, wameweza kujengewa nyumba za permanent. Na nielewa, kama serikali hii ingekuwa imefanya kazi vizuri chini ya mwaka mmoja, miaka miwili, watu hawangeandamana. Kama serikali ingerahisisha maisha, gharama ya maisha, kama serikali ingeweza kurahisisha ama ingeweza kupunguza karo, kama vile serikali ingeweza kupeana employment kuelekea kwa vijana, kama vile serikali ingeweza kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeweza kuteremka, haungeona wananchi wakiwa wanaandamana barabarani jinsi ambavyo wameweza kuandamana. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Sitaki tukule mengi, tushapata taswira kamili. Watu wameandamana upande wa Gikumari, Juja, na nielewa, Gikumari, Juja, Kiambu County, wakiwa wanalalamikia housing levy, housing project, watu wanahamishwa kutoka kwa mashamba yao. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Je, iwapo ungepewa muda umpate William Samoei Arap Ruto, ungemuadvise nini?